Change my heart, O God. Make it ever true. May I be like you, Jesus. For you are the potter and I am the clay. I'm ready to be molded and be made according to your will, O God. Change my heart, O God. Make it ever true. Change my heart, O God. May I be like you. Change my heart, O God. Make it ever true.
Jamani, nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametukirimia kuja kwenu tena na kuwaletea neno lake Mwenyezi Mungu. Natamani tuombe na ili baadaye tuingie katika neno lake Mungu, na naamini kwamba Mungu wa neema yote siku ya leo atatubariki na kuinua maisha yetu viwango vipya katika jina la Kristo Yesu. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israel, ninalibariki na kulinua jina lako. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema na fadhili zako milele Baba yetu zinadumu juu yetu. Nasema asante kwa ajili ya watazamaji Baba wanaotazama ujumbe huu siku ya leo. Naamini kwamba utabadilisha maisha yao Bwana, utawatembelea kwa njia mpya na kufanya jambo jipya maishani mwao kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba yetu, maana utanitumia, maana ni katika jina la Mtakatifu Yesu Kristo Mungu wetu na kuomba nikiamini, amen. Tunamshukuru Mungu mara tena, ni kwa sababu kweli makusudio yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu ni mema, na hata leo hii mpango wa Mungu juu ya maisha yetu ni mpango mzuri, na kile anachokupangia na kukuwazia Bwana ni kukudhibitisha katika jina la Kristo Yesu. Natamani nishiriki nasi neno lake Mungu siku ya leo. Hapa ni Gospel Power Center Nakuru, kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya, katika kaunti ya Nakuru, mtaa unaoitwa Embu, Nakuru mjini. Natamani nilete kwetu neno ambalo kichwa chake ni kwamba wote waliomwendea Yesu Kristo hakuna hata mmoja aliyetupwa nje, bali wote Yesu aliwapokea na kuwasaidia. Na hata leo hii ninaamini mpendwa, kama vile ambavyo Biblia inavyosema, mwandishi wa Ibrania 13 aya yake ya 8 ananena akisema kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hamna hata mtu mmoja aliyemwendea Yesu Kristo ambaye Kristo Yesu alimtupa nje. Wote waliomwendea Yesu Kristo, Kristo aliwasaidia. Na hata siku ya leo neno hili ambalo Bwana amelikwike ndani ya moyo wangu, naamini kwamba litakuwa ni la msaada maishani mwako. Na hata wewe ambaye unaona kama kwamba umekawia sana, na kama kwamba majibu ya maombi yako sio forthcoming, na kama kwamba hali yako haijabadilika, nikwambie mpendwa, kulingana na maneno ya mtumishi wa Mungu Kasisi T.D. Jakes wa Potter's House kule Dallas, Marekani, alinena akisema wakati mmoja kwamba delay is not denial. Ni vizuri tuelewe ya kwamba ingawa Mungu anaweza kuonekana kama kwamba amekawia katika majibu ya maombi yetu, katika kubadilisha hali zetu, ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu huyu tunapomwendea hatatuacha na wala hatatutenga, ni radhi kutusaidia na kutuelekeza katika mapenzi yake.
Naomba nisome neno lake Mwenyezi Mungu katika mlango wa 15 wa Mathayo, nianze aya yake ya 21 na nisome mpaka aya ya 28. Tunaenda kusoma mahali panapohusu huduma yake Kristo alipokuwa mwilini katika nchi ya Israeli. Na maandiko yanasema hivi katika Mathayo 15:21 inasema, leaving that place, katika the NIV version, Biblia inasema Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. A Canaanite woman from that vicinity came to him crying out, Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from demon possession. Jesus did not answer her a word. So his disciples came to him and urged him, telling him to send her away, for she keeps crying out after us. He answered, I was sent only to the lost sheep of Israel. The woman came and knelt before him. Lord, help me, she said. He replied, It is not right to take the children's bread and toss it to their dogs. Yes, Lord, she said. But even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table. Then Jesus answered, Woman, you have great faith. Your request is granted. And her daughter was healed from that very hour. Naomba nitumie text hii kuleta kwetu wapendwa neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Nimesema ya kwamba ujumbe uliopo moyoni mwangu ni kwamba hamna mtu hata mmoja aliyemwendea Yesu Kristo akatupwa nje, bali wote waliomwendea Yesu, Yesu aliwasaidia. Nisimame na ushuhuda kwamba hata siku ya leo mpendwa, wewe unayepitia dhiki na mambo ya machozi, wewe unayepitia shida haswa katika kipindi hiki cha ugumu wa kiuchumi kwa sababu ya pandemic ya COVID-19, niseme kwamba Bwana amekuona na Bwana wetu anayajua unayoyapitia. Na ukimlilia Kristo Yesu, ninaamini kwamba Bwana wa uwezo wote na mamlaka yote atakusikia na Bwana atakusaidia. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu akaondoka na akaenda maeneo ya Tiro na Sidoni. Na alipoenda maeneo ya Tiro na Sidoni, mahali kule akamkuta mwanamke Mkananayo wa kutoka katika maeneo hayo. Glory to God. Oh, hallelujah. Glory, glory, glory. Maandiko yanasema mwanamke huyu akaja kwa Kristo na akamuita, Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu mimi. Akamwambia Yesu, binti yangu amesumbuliwa sana, maana amepagawa pepo. Na cha ajabu ni kwamba wapendwa, mwanamke huyu alipomnenea Yesu, Biblia inasema katika aya 23 ya kwamba Yesu hakumjibu jambo mwanzo mwanzo. Her daughter was severely suffering from demon possession, and she was grieving, and she came to Jesus, and she called upon the name of the Lord, the Son of David. And she told Jesus, have mercy upon me. Na 23 inasema Yesu hakumjibu kitu yule mwanamke, maana kile huyu mama alichokuwa anaomba ni wazi kingewezekana vizuri baada ya tendo la msalaba, baada ya ushindi wa msalaba wa Kalvari. Kingewezekana vizuri baada ya kufunuliwa neema katika mauti yake Kristo Yesu na hata ufufuo wake. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba wanafunzi wake walitambua kwamba, natumai walitambua ni Mkananayo yule mwanamke, na Biblia inasema they began to urge Jesus na kumwambia, mfukuze huyu mama, anatufanyia kelele. Glory to God. Ninashukuru Mungu, maana huyu mwanamke hakwenda kuomba msaada kwa wale watu.
Focus ya huyu mama ilikuwa ni kwa Kristo Yesu. Maana Jesus is the answer kwa shida zetu zote tulizo nazo. Na wapendwa, ni wa rehema Mwokozi Yesu, ni wa rehema. Na wote waliomwendea Yesu hakuna hata mmoja kwenye maandiko aliyetupwa nje. Wote Yesu aliwapokelea na wote Yesu aliwasaidia. Hata leo hii wewe unaishi kwa aibu, naja kwako siku ya leo nikwambie Kristo Yesu ana uwezo wa kuibingiria aibu kutoka maishani mwako kwa utukufu wa jina lake. Maandiko yanasema ikawa wanafunzi wanamwambia, mfukuze huyu mwanamke anatupigia kelele. Lakini Yesu akafungua kinywa chake. Sijui kama anamnenea yule mwanamke ama anawanenea wanafunzi. Akanena akisema, mimi nalitumwa kwa kondoo waliopotea tu wa nyumba ya Israel. Ni kama kwamba Yesu anasema ajili ya binti yako mama. Kuna wakati nilihubiri ujumbe nilioupa kichwa kwamba desperate people do desperate things. Desperate people do desperate things. Glory to God. It just depends on how much ungelitamani hali yako ibadilike. Glory to God. Huyu mama hakuwa distracted na sauti za wanafunzi wake Yesu Kristo. Focus yake ikawa kwa Yesu, maana alijua kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha hali ya binti yake. Hebu nisikize vizuri. Yesu aliponena maneno haya katika aya 25, yule mwanamke alienda akaanguka miguuni pa Kristo. Natumaini version ya King James inayosema alimuworship Yesu. Na baada ya hiyo maandiko yanasema ya kwamba akamwambia Yesu, Bwana unisaidie. Glory to God. Akamwambia Yesu, Bwana unisaidie. Oh, hallelujah. Glory to God. Nimekuja kwako mpendwa, nikwambie usikate tamaa, maana wote wanaomjia Yesu Kristo, glory to God, wote wanaomjia Kristo Yesu, hamna hata mmoja anayetupwa nje, hamna hata mmoja anayeaibishwa, bali wote wanaomwendea Kristo Yesu, Kristo Yesu anawapokelea, na wote wanaomwendea Kristo Yesu, Kristo Yesu anawasaidia. This woman, baada ya maneno hayo yote, she came and knelt at the feet of Jesus Christ na akamwambia, Lord, help me. Katika verse number 26, wapendwa, Biblia inasema Yesu akajibu na kusema maneno haya ambayo pengine kwa wengine wetu tungeona ni kama kwamba Yesu alimtukana huyu mwanamke. Mtu mmoja alisema, unaponiona ninamsifu Mungu katika nyumba ya Mungu kama kwamba mimi nina kichaa, ni kwa sababu wewe hujui historia yangu na hujui mahala ambapo Yesu alikonitoa. Hey, unapowaona watu wakimsifu Mungu, wapendwa, kama kwamba ni wendawazimu, ni vizuri kujua ya kwamba hujui historia yao na kile ambacho Bwana alichokifanya katika maisha yao. Maana Yesu Kristo mwana wa Daudi, Bwana na Mwokozi wetu, ana uwezo wa kuibingiria aibu kutoka maishani mwetu. Ana uwezo wa kuyaponya magonjwa yasiyo na tiba. Ana uwezo wa kuondoa ufukara na umaskini maishani mwetu. Ana uwezo wa kuondoa uchochole katika jamii zetu. Ana uwezo Kristo wa kuondoa laana na kuleta baraka. Yeye aliyetukomboa kwa damu yake aliyoimwaya msalabani Kalvari, ana uwezo pendwa wa kubadilisha hali yako siku ya leo kwa jina la Kristo Yesu. Biblia inasema Yesu akamwambia katika aya 26, si sawa kwamba mtu achukue mkate wa watoto na awape mbwa.
Tafsiri hii ukiangalia ni kama kwamba inadhihirisha Bwana anapowaona watu wa mataifa na haswa yule mwanamke wa Tiro na Sidoni Mkananayo, anamuona kwa mfano wa mbwa. Nashangaa ni kwa sababu ya imani ya huyu mwanamke, maana hata baada ya Yesu kunena maneno hayo na kudhihirisha ni kama kwamba watu wa mataifa mbele zake Mungu, kabla ya ushindi wa msalaba na tendo la msalaba wa Kalvari, walikuwa wanaonekana mbele zake Mungu kama mbwa. Lakini nalihimidiwe jina la Jehova Mungu wetu, maana tangia tendo la msalaba wa Kalvari, tangia kifo na ufufuo wake Kristo Yesu, ukuta wa uadui kati ya watu wa mataifa na Wayahudi Israel waliokuwa watu wa agano lake Mwenyezi Mungu, sasa wapendwa, umevunjika. Na leo hii yoyote anayeliitia jina lake Kristo Yesu anaokoka katika jina la Yesu. Jina la Bwana wetu na lihimidiwe sana. Yule mama akamjibu Kristo Yesu katika aya ya 27 na akamwambia maneno haya. Akamwambia, ni kweli ulivyosema, lakini hata hivyo mbwa wanaokuwa chini ya meza ya bwana wao huokota makombo yanayoanguka chini ya meza. Glory to God. Huyu mama alimwambia Yesu, ingawa ni hivyo unavyosema, ni kweli, si vema mtu achukue chakula cha watoto akawape mbwa wadogo. Lakini hata hivyo watoto wanapokula na bwana wao kwenye meza, mbwa waliopo chini ya meza huokota makombo. Nataka nikwambie siku ya leo mpendwa, usikate tamaa. Don't you dare give up. Don't you dare throw up the sponge. Nimekuja siku ya leo mpendwa, nikwambie, endelea kumtizamia Bwana. Endelea kumtegemea na kumtumainia Yesu. Ataingilia kati na kubadilisha hali yako. Glory to God. Maandiko nasema Yesu aliposikia maneno ya huyu mwanamke alijibu na kusema hivi. Jesus answered, "Woman, you have great faith. Your request has been granted." And the Bible says her daughter was healed from that very hour. Yeye binti yake aliyekuwa amepagawa pepo, Yesu akamwambia, mwanamke, imani yako ni kubwa, na tangia sasa nenda, maana binti yako amepona shida aliyokuwa nayo. Na kuanzia saa hiyo hiyo maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamponya yule binti wa yule mama. Katika Warumi 10 aya yake ya 13 maandiko hunena yakisema hivi. Maandiko yanasema, maana yoyote aliitiaye jina la Bwana ataokoka. Biblia inasema, for whosoever calls on the name of the Lord will be saved. Whosoever. Whosoever can only mean whosoever. Oh, glory to God. Let me repeat this. Whosoever can only mean whosoever. Bible says that whosoever shall call upon the name of the Lord, he shall be saved. Na maandiko yanasema katika aya 11 hapo hapo ya kwamba that whosoever believes in him will not be disappointed. Yoyote anayeliamini jina lake hatatahayarika. Yoyote anayeliitia jina la Bwana ataokoka. Leo hii mpendwa, badala ya kukata tamaa ukajitia kitanzi kwa sababu ya shida na matatizo uliyo nayo, mwendee Yesu mpendwa. Leo hii badala ya kukata tamaa na ukatumia sumu na ili ufe, Ni kama mtu anayeanguka toka kwenye gae na anaingia kwenye moto, maana huna ruhusa ya kuyachukua maisha yako. Leo hii nakwambia mpendwa, badala ya mambo hayo yote liitie jina la Bwana Yesu, na maandiko yanasema utaokoka. Wote waliomwendea Kristo hamna hata mmoja aliyetupwa nje. Wapendwa, wote waliomwendea Yesu, Yesu aliwapokelea na Kristo Yesu aliwasaidia. Glory to God. Oh, hallelujah. Glory, glory. Mpendwa, leo hii nataka nikuambie kwamba ukimjia Kristo Yesu, maandiko yamesema hutatahayarika. Warumi 10:11 yamesema maana yoyote anayeliamini jina la Bwana hatatahayarika. Disappointment will not be your portion. You will not be ashamed. Version nyingine nasema, pendwa, utaingia katika raha yake Mungu. Mungu atabadilisha hali na maisha yako kwa utukufu wa jina lake Kristo Yesu. Maana wote wanaomwendea Kristo Yesu hamna hata mmoja aliyetupwa nje, bali wote waliomwendea Kristo Yesu aliwapokelea na Yesu akawasaidia. Huyu mwanamke Mkananayo alipomwendea Yesu, Yesu akamponya binti yake. Naomba tuangalie maandiko mengine katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo, Mathayo hiyo hiyo mlango yake ya 14, tuone mfano wa mtu mwingine aliyemwendea Kristo na Yesu Kristo akamsaidia. Maana wote waliomwendea Yesu, oh hallelujah, wote waliomwendea Yesu hamna hata mmoja aliyekataliwa na wala kutupwa nje. Wote waliomwendea Yesu, wapendwa, Yesu aliwasaidia. Na hata mimi unayeniona siku ya leo, nilipomwendea Yesu nikiwa sina mbele na wala nyuma, nikiwa na shida na matatizo mengi, nimemezwa katika ulevi, Yesu nilipomwendea na kuliitia jina lake, Jumapili ya tarehe 28 mwaka wa 90 mwezi wa 10, Yesu alinipokelea na alinisaidia. Na hata leo hii sina majuto, maana Kristo ameibingiria aibu toka maishani mwangu. Yesu amenitendea mambo mema, na hata siku ya leo ninamsifu. Wapendwa, wote watakaoliitia jina la Yesu wataokoka. Wanaoliamini jina hilo la Kristo Yesu lenye uwezo, maandiko yanasema ya kwamba hawataibishwa. Hapa tunaona tena mfano wa mtu aliyemwendea Yesu ambaye kijana wake naye alikuwa amepagawa pepo. Na Biblia inasema ya kwamba si mara moja ama mara mbili, ni mara nyingi yule pepo alimwangusha huyu kijana kwenye moto na kwenye maji akitaka kumwangamiza. Lakini kwa njia moja ama nyingine huyu mtu akasikia habari zake Yesu, na Biblia inasema akamwendea Kristo Yesu. Glory to God. Biblia inasema Matthew 17:14 inasema, when they came to the crowd, a man approached Jesus and knelt before him. Lord, have mercy on my son, he said. He has seizures and is suffering greatly. He often falls into the fire and into the water. I brought him to your disciples, but they could not heal him. O unbelieving and perverse generation, Jesus replied, how long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here to me. Now verse 18 inasema, Jesus rebuked the demon and it came out of the boy, and he was healed from that moment. Yesu, hii ni ile hadithi ya Transfiguration. Yesu alipokuwa kwenye mlima wa Transfiguration na ana Yakobo na Petro na Yohana kwenye mlima na wanafunzi wengine amewaacha chini ya mlima. Maandiko ukisoma the preceding verses utaona kwamba huyu mzee alimleta mwanawe kwa wanafunzi wake Kristo Yesu, mwanawe aliyekuwa na seizures, lakini tunaona alipagawa pepo, pepo ambaye alitaka Mara moja kumuua. Na wanafunzi kwa kutokuwa na imani wakawa hawawezi kabisa kumponya ama kumkomboa yule mtoto. Lakini Yesu alipofika mahali pale, Biblia inasema when he came to the crowd, a man approached Jesus and he knelt before him. Glory to God. Njoo kwake Yesu mpendwa, uokolewe. Yesu ni daraja mpendwa ya kuvuka mto. Yesu ndiye jawabu la shida na matatizo ya maisha yako. Wote waliomwendea Yesu aliwasaidia, na hata wewe leo hii ukija kwa Yesu, Yesu mpendwa atakusaidia na kuyabadilisha maisha yako. Biblia inasema yule mwanamume akamnenea Yesu katika aya ya 15, akamwambia, Bwana, muhurumie mwanangu, maana amepagawa pepo na mara nyingi ameangushwa kwenye moto, ameangushwa kwenye maji. 16 inanena ikisema, nimemleta kwa wanafunzi wako, lakini wanafunzi wako hawakuweza kumponya. Wapendwa, tusiende kwenye vyumba vya maombi. Wapendwa, tusiende kwa waganga wala waaguzi, tusiende kwa palm leaders na wala kwa mediums. Twende kwa Kristo Yesu, yeye aliye Alfa na Omega, yeye aliye mwanzo na mwisho, yeye aliye ni jawabu na jibu la maisha yetu katika jina la Kristo Yesu. Maana wote wanaoliitia jina lake Yesu Kristo wanaokolewa. Biblia inasema Yesu akawajibu wanafunzi wake akiwaambia, unbelieving and perverse generation. Jesus replied, how long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here to me. Akasema, nileteni huyo mtoto. Na aya ya 18 inasema Yesu akamkemea yule pepo. Jesus rebuked the demon. Alipomkemea yule pepo akatoka ndani ya yule kijana na akapona dakika hiyo hiyo. Nilikuwa nasema hivi wapendwa, ya kwamba Yesu Kristo wote waliomwendea hakuna hata mmoja aliyetupwa nje. There is none that went to Jesus and was cast out. There is none that went to Jesus and was rejected by Jesus Christ. Lakini wote waliomwendea Kristo Yesu aliwapokelea na Kristo Yesu aliwasaidia. Naomba niseme kwetu siku ya leo, hata na wewe unayepitia hali ambayo unaioni ni kama kwamba haina suluhisho, ni kama kwamba mpendwa umegonga ukuta, ni kama kwamba you're between a hard place and a rock. Leo hii nakwambia, inua macho yako mtizame Kristo, na ukilitia jina lake Kristo Yesu, Kristo Yesu ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kubadilisha hali yako, kwa sababu yeye ni mwaminifu na fadhili zake wapendwa zinadumu hata milele. Natamani niombe na wewe siku ya leo, na nikiamini ya kwamba Mungu wa neema yote anaenda kuingilia katika hali yako, anaenda kubadilisha hali yako kwa sababu yeye ni mwaminifu. Lakini pengine kabla sijamalizia kwa neno la maombi, ukienda usome mwenyewe katika Marko mlango wa 5, utakumbuka, utakuta kile kisa cha mwanamke aliyevuja damu. Ujaposoma kuanzia aya yake ya 24 ya Mark 5 kuanzia 24, maandiko yananenea kuhusu mwanamke aliyekuwa anavuja damu kwa kipindi cha miaka 12. Na Biblia inasema wakatumia kila kitu walichokuwa nacho, fedha walizokuwa nazo, mali waliokuwa nayo, na yote ikaisha. Na Biblia inasema badala ya hali yake kuwa nzuri, hali yake ikaendelea kudhoofika. Lakini akasikia habari zake Kristo Yesu. Na aliposikia habari za Kristo, akasema moyoni mwake, nitaenda kwake Yesu, na ninaamini nikiguza pindo la vazi lake Kristo Yesu, shida hii ambayo imenisumbua miaka 12 itakoma. Na ni kweli, alipoondoka akaenda, iliyokuwa ni kinyume cha sheria za Musa ama sheria zake Mwenyezi Mungu kumpitia Musa, huyu mama alienda akashika vazi la Kristo Yesu. Na cha ajabu ni kwamba maandiko yanasema Yesu akahisi mwilini mwake nguvu zimemtoka, Na tangia dakika hiyo akapona kuvuja damu alikokuwa nao miaka 12. Kwa hivyo nasema wote waliomwendea Yesu hakuna hata mmoja aliyetupwa nje, na hata wewe mpendwa leo hii ukilitia jina la Yesu utaokolewa na utaaibika. Mungu wa neema yote akubariki sana, akuhifadhi na akulinde. Hebu nikuombee ninapomaliza. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu nasema asante kwa mtazamaji na anayenisikiza. Mungu, naamini kwamba neno lako lenye uwezo na nguvu litabadilisha maisha yake, hali yake haitakuwa sawa tena. Mungu, umeibadilisha kwa utukufu wa jina lako. Nasema asante, maana utimizapo yote Bwana, sifa zote na shukurani zitakurejelea. Ni asante, maana ni katika jina la Yesu Kristo Mungu ninakuomba na kuamini. Amen, amen. Mungu wa neema yote awasaidie na mbarikiwe sana. Thank you so much.